Katika kutekeleza majukumu magereza, nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi.
Kamishna wa utawala na rasilimali watu wa Jeshi la Magereza CP Jeremiah Yotam Katungu amesema kuwa ufanisi wa Jeshi la Magereza utaletwa na watumishi wenyewe wa jeshi kupitia uwajibikaji. Kauli hiyo ameitoa siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2024 katika ukumbi wa makao makuu ya magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, alipokuwa akisimamia baraza la maafisa askari na watumishi wasio askari.
Nisisitize tu swala la uwajibikaji, kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake katika utekelezaji wa majukumu ya kazi. Ufanisi wa Jeshi la Magereza utaletwa na sisi wa Jeshi la Magereza. Mabadiliko yoyote ambayo ni positive kwa Jeshi la Magereza yanatakiwa yaletwe na sisi watumishi wa Jeshi la Magereza. Tusitegemee kuna mtu atatoka nje atakuja kuangalia changamoto zetu, azitafutie ufumbuzi, atufanyie kazi, sisi tuna relax. Hapana. Ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tujitume, kila mmoja kwa nafasi yake, jione kwamba una wajibu wa kufanya kila linalowezekana ili tuweze kusonga mbele, kwa ushauri, mawazo, lakini kwa kutekeleza yale ambayo unatakiwa kutekeleza.
Kiongozi huyu ambaye amesimamia baraza hilo kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza, kama ilivyo desturi yake kila kutanapo na maafisa na askari, hakusita kusisitiza kuhusu ushirikiano na upendo.
Kubwa zaidi, umoja, mshikamano. Umeongea vizuri sana Chacha. Kama kuna lolote, forum sahihi ni kama hizi, ilete na ilete ukiwa huru kabisa. Na mara zote wanazungumza mabaraza yanatakiwa yawe huru. Huna sababu ya jambo likakukereketa ukawa nalo kule, pata vidonda vya tumbo kule, presha kule, au lao kalitoa kwenda kwenye mifumo isiyo rasmi, matokeo yake ikawa ni fedheha kwa jeshi. Siri ya yote moja, mshikamano, upendo. Tunatakiwa twende kama timu moja. Sitaki kutoa mfano, kutoa mfano Chacha anaweza asielewe kidogo. Unajua natoa mfano wa Yanga, akasema Simba, tutaanza kukutana, lakini tuwe timu moja, tuwe na uwajibikaji wa pamoja. Napenda sana kutoa msemo ambao kiongozi mmoja aliwahi kutoa, kiongozi mkubwa. Ukitaka kufika mbali, ukitaka kufika mbali, endeni pamoja. Mkienda pamoja, mara zote mtafika mbali, na mkifika mbali, ufanisi kwa taasisi, ufanisi kwa jeshi, kwa maslahi ya sisi wenyewe, maslahi ya jeshi, maslahi ya taifa na Watanzania ambao tunawatumikia kwa namna moja au nyingine. Lakini ukitaka kufika haraka na karibu, nenda peke yako, usiende na wenzio. Utafika kweli, lakini utafika karibu sana. Always teamwork, matokeo yake huwa ni mazuri.
Naye kwa upande wake, kaimu kamishna wa fedha na mipango DCP Chacha Bina amewataka watumishi wa jeshi kutumia mabaraza ili kuzungumzia mafanikio na changamoto zao, huku mnadhimu mkuu wa jeshi DCP Ruwende Makwaia akiwasisitiza watumishi wa kike wa jeshi kuzingatia uvaaji unaoendana na taratibu za jeshi.
Mwenyekiti kwa kutuonyesha ripoti yetu vizuri, na nafikiri tuendelee kutumia platform hii kuongea mambo yetu. Tuongee mambo yetu kupitia platform hii. Ukiwa na jambo, ukiwa na dukuduku, ni bora ukae hapa tuzungumze kuliko kwenda kuongelea mitaani. Ni mbaya sana sisi kama askari au mpiganaji ukiwa mtaani huko kwenye miringi huko, ukaongea unalalamika huko, wakati una platform ya kusema kama hii inakuwa haina maana. Kwa hiyo tutumie Nafasi hii kwa tunazungumza jambo na dukuduku na lolote ambalo pengine linakukera jambo au una ushauri. Maana sisi viongozi kukaa huko mbele sio kama sisi malaika tunajua kila kitu. Pia nyie mtuambie, na kiongozi ni yule anayepokea kutoka kwa wafuasi walio chini yake. Kwa hiyo mkitupa mkaja na yenu ambayo pengine mnafikiri ni kero, kwa maana ya mustakabali mzima kuweka mambo yetu yakakaa vizuri, ukayazungumza hapa hapa ni mahali pake. Kwa hiyo karibuni, tu tunafanya hivi, ni kitu kizuri sana.
Maafisa na askari wa kike. Kwa kweli kuna nywele nyingine sasa hazikubaliki. Huko nyuma kulikuwa na mwongozo, nadhani sina hakika kama ulikuwa kwa maandishi au vipi, kwamba unatakiwa kuwa na nywele sijui zimesukwa, sijui nywele kijioni, sijui Kilimanjaro au sijui gani. Lakini all in all nywele zilitakiwa tu ziwe kwa kweli zina muonekano ambao unafaa kwa askari. Lakini sasa hivi kinachoendelea, nafikiri kuna uhuru fulani ambao upo. Yaani unakutana na mtu ana nywele ambazo hata hazieleweki, kiasi kwamba hata bajeti yenyewe haiwezi kuvalika. Unakuta mwingine mpaka bajeti tu anaitia kichwani, unafikiri kale kakofia kama askofu kale. Shika juu. Maana huku kwingine huku ni furushi la matakataka tu ambayo hata hayaeleweki. Kiasi kwamba bajeti inaweza akatukia tu hapo chini. Kwa kweli mimi nadhani hizo nywele kama tunazipenda basi ziwe na utaratibu wake. Labda siku za weekend, sikukuu, unaweza ukatengeneza utaratibu huo ukazivaa huko, lakini huku kazini kwa kweli hizi nywele hapana. Sasa hivi hapa labda nikisema tu maafisa na askari wa kike, kila mmoja ageukie huku, tuangalie mafurushi ya hizo nywele ambazo si za kwetu kimsingi, hatukuzaliwa nazo. Maana sina hakika sisi kwa sisi Waafrika kama kuna mtu ana nywele za kuweza kutengeneza furushi la ajabu ajabu. Hizi nywele of course zinapendeza ukiwa kwenye sherehe huko, na sisi tunawaona wamependeza, lakini hatuhitaji kuwaona na nywele hizo huku. Tuwe na nywele za wastani, hata kama najua wengine nywele hamna na ongezea ongezea, lakini ongezea kwa kiasi basi, sio hizi. Sasa yapo sasa hivi sijui ni fashion, unakuta kuna furushi la nywele ambalo lina size yake linazidi hata size ya kichwa chenyewe. Yaani mzigo ulionao hapa ukilinganisha na kichwa, kichwa kidogo, nywele nyingi zaidi. Sasa kama ni ndio utaratibu wenyewe wa kupendeza huo, hapana. Kama unataka kupendeza kwa staili hiyo, tutakutana huko mitaani, sio hapa kazini. Nimeeleweka?
Aidha, katika baraza hilo SP Dr. Hilda Mmari alipata fursa ya kutoa mafunzo kuhusiana na virusi vya ukimwi na ugonjwa wa ukimwi.
Share syringes. Wakishajidunga, wakishalewa, uwezo wa kutafuta syringe nyingine haupo. Wanakuwa katika riski ya kupata virusi vya ukimwi. Ulevi uliokithiri, alcohol ina impair ability ya mtu kufanya right decision. Kama hutaweza kufanya right decision, unaweza ukaingia kichwa kichwa, ukaingia mahali ambapo sio kwenyewe. Ulevi uliokithiri, wapenzi wengi, multiple partner, sexual network. Wengine tunapasha viboko. Jamani, tukiachana tunaachana moja kwa moja. Eti watu hawaachanani kweli? Vijana miaka 15 mpaka 24 wanakuwa kwenye riski sana. Vijana tunapenda mashangazi, si ndio? Sana. Muhtasari wa somo. Afande, tumepitia kwa kifupi leo kuona VVU, ukimwi, dalili, njia zinazoambukiza, njia zipi haziambukizi, tabia hatarishi. Next time tutaendelea na kujifunza jinsi ya kupima, tutapata maelezo zaidi, lakini afande, kwa kibali chako leo naomba tufanye zoezi moja la upimaji. Kama utaniruhusu nieleze utaratibu afande.
Kufanyika kwa mabaraza ni agizo na utaratibu wa jeshi kuwa wakuu wafanye vikao na watumishi katika maeneo yao ya kazi kila mwisho wa mwezi. Lengo kuu likiwa ni kupima ufanisi, lakini pia kutatua changamoto kama zipo. Baraza hilo lililofanyika makao makuu ya magereza lilihitimishwa kwa upimaji wa hiari wa virusi vya ukimwi kwa maafisa askari na watumishi wasio askari.
Ni Katika kutekeleza majukumu magereza, nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi. Katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu,
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu, nidhamu kwetu
kutekeleza majukumu magereza, nidhamu kitu tena msingi wa kazi.
katika